Mtazamo wao uko taafifu, yani uko katika kiwango ambacho sio sawa. Kwa mfano, nimeulizwa swali kutoka Moshi. Kutoka Moshi anasema, TR Msigwa, inawezekana ukawa na mstari unaomtambulisha kwa mtu huyu ni positive, lakini bado uko imara na unaendelea na maisha yako. Nikamjibu hivi, ni mifumo tu, ni taratibu, lakini mfumo wako wa kinga ukiwa imara, zile chembechembe nyeupe zikawa kiwango cha 7%, kwa lugha hiyo nafikiri utakuwa umenielewa, unatakiwa uendelee na maisha yako yote. Kile kiwango kikishuka, maana yake mwili sasa hauwezi kukabiliana, ndio tunakwenda huko mbele kwenda kutumia lugha ya CD4. Na sasa hivi ni changamoto sana unapoambiwa unakwenda kupima CD4, lazima uwe makini. Unaweza ukapewa majibu ya kisiasa na wewe sio mwanasiasa, yatakukera na yatakupa kazi kubwa sana. Kwa hiyo unapokwenda hospitali yoyote, jaribu kuwa makini na hicho ambacho unachoambiwa. Kinaweza kikakuvuruga, lakini kinaweza kikakusaidia. Kwa hiyo ni mtazamo wako. Bado nasisitiza swala la afya ni la kwako. Kwa unahitaji kuwa makini, unahitaji kuwa mwangalifu kwa lugha hiyo, nafikiri unanielewa, ili uwe na majibu yanayokufanya uwe bora zaidi katika safari ya maisha yako. Hili ni jambo zuri ambalo nimependa kulizungumza katika siku ya leo. Kwa hiyo nimalize katika mazungumzo yangu ya leo, kuna nukta moja muhimu. Nukta ya kwanza, natarajia siku ya Alhamis, Mungu akipenda, nitaanza. Nimeanza na watu watano. Tunaanza kupata picha nzuri ambao tutaanza rasmi wao kuanzia siku ya Alhamis, na tutakwenda katika wiki mbili, kwa maana siku 12, yani wiki mbili kasoro siku mbili. Tumeshaanza kuandika namba, tutazirudia namba hizo. Kama namba moja ametumia siku 4, na ukitizama majibu yake ya kwanza ya siku 2 na ya siku 4 ni tofauti sana. Na tunaanza rasmi siku ya Alhamis. Kwa hiyo tutakuwa tunaandika namba, tunakwenda hadi watu 100. Sasa kazi yako wewe ni kufanya tathmini tu. Namba moja tarehe fulani, namba mbili tarehe fulani. Hii nilionyesha leo ni kumsaidia mtu yule ambaye anaamini kuwa Unigold ndio kipimo bora zaidi. Ni kumsaidia kumuelewesha kuwa inawezekana ni kipimo bora, lakini lazima ujue kuwa kina majibu mawili mangine. Na leo ndo ule msaada wangu au ofa yangu au punguzo langu au vyovyote utakavyoita, leo tumefunga. Leo ni tarehe 31, tumefunga. Tutafutane katika utaratibu wetu ule ule ambao tunakwenda nao. Ushauri wangu, nafikiri ukiangalia TikTok, ukiangalia YouTube, unaona namna gani vipimo vinavyoleta matumaini. Msaada mkubwa ambao umeniinua juu zaidi ni vitamin C. Na ni ushauri, sio lazima ufuate. Jitahidi sana kukwepa mafuta, kupunguza mafuta. Jitahidi kula vyakula ambavyo haviungwi sana yenye mafuta. Ukiona ushauri huo unakufaa uchukue, ukiona ukufai. Lakini ni wale wanaoishi na VVU. Huko kwingine mimi sitaki, maana mimi na deal na VVU, kansa, sukari, na mambo haya ya damu, saratani na kadhalika, moyo na nini, ndio vitu hasa mimi niko navyo sana. Kwa hiyo kuwa makini ili uwe imara zaidi katika safari ya maisha yako.